Habari zenu wa Tanzania. Video hii ni kwa ajili ya serikali batili iliyoko madarakani sasa hivi, serikali ambayo haina mamlaka. Ni kwa ajili ya Samia Suluhu, mtu ambaye ni rais batili, hana mamlaka yoyote. Ni kwako Kikwete, wewe ambaye ndio umeinjinia mpaka na kuhakikisha nchi yetu imefika hapa, sehemu ambayo hakuna mtu alitegemea Tanzania inaweza kufika. Kabla ya tarehe 29 Oktoba nilifanya video nyingi sana nikizidirect kwa Kikwete na Samia, nikiwaambia kuwa machafuko yanaenda kutokea tarehe 29 na nikiwahakikishia Watanzania wanatoka na machafuko yanaenda kutokea. Nikawasihi watoe haki, wawasikilize hawa wananchi ili machafuko yasitokee. Sasa nafanya video nyingine leo nikiwaambia kuwa tarehe 9 Disemba itaenda kuwa mbaya zaidi ya tarehe 29 Oktoba. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kumbukeni kuwa hakuna mtu alitegemea Watanzania watatoka kwa sababu wanajulikana ni waoga, lakini walikuwa wamefika mwisho, walifikishwa mwisho, yani walikuwa pushed mpaka wakafika mwisho. Sasa this time serikali walichokifanya tarehe 29 Oktoba, Samia alichokifanya tarehe 29 Oktoba, Kikwete alichokifanya tarehe 29 Oktoba ni kwamba wamefanya sasa hivi mioyo ya Tanzania imekufa ganzi, haina feelings tena. Wameshuhudia ndugu zao, watoto wao, rafiki zao wakipigwa risasi, wamewashuhudia wakiwafia mikononi. Sasa hivi wana uchungu, wana hasira, kama damu wameshaziona, kama risasi wameshaziona. Hawaogopi, hawaogopi tena kifo. Hivi serikali mnawafuatilia Gen Z maongezi yao kwenye social media? Sio TikTok tu, mpaka kule Discord mnawafuatilia. Mnatengeneza taifa la magaidi. Sasa hivi hawaogopi kufa. Sasa mnadhani nini kinaenda kutokea tarehe 29? Angalau tarehe 9 Disemba. Angalau tarehe 29 Oktoba mlikuwa mnadili tu na vijana. Hii Disemba 9 mtaenda kudili na Gen Z, alafu mnaenda kudili na familia zilizozika na ambao hawajazika kwa sababu mmepoteza miili ya wapendwa wao. Hivi huu ni ukatili wa kiasi gani? Kikwete, Samia, huu ni ukatili wa kiasi gani? Mmeua watu, hata ndugu zao kuwapa nafasi ya kuwa na makaburi ya wapendwa wao mmegoma. Mmechukua miili, mmeenda kuipoteza, mmeichoma, sijui mmeifanya nini, ili Watanzania wasiwe na ushahidi wa mauaji mlioyafanya. Mnategemea nini kinaenda kutokea tarehe 9? Narudia tena nikiwa warn kwamba hii inaenda kuwa mbaya zaidi. Toeni haki. Wasikilizeni Watanzania. Toeni haki. Samia, huo urais sio wako. Hiko kiti sio chako, unaking'ang'ania sio chako. Watanzania hawajakupa na hawatokupa. Unaking'ang'ania kitu ambacho sio chako, ambacho Mungu hajakuandikia. Toa haki. Iruhusu Tanzania irudi kwenye amani. Mmekaa mnasema wanaharakati. Wanaharakati ndio wanaowanyima Watanzania haki. Wanaharakati ndio tulio wachukulia Watanzania haki ya kura zao kuwa na thamani. Sisi ndio tuliowanyima nafasi Watanzania ya kuchagua viongozi wanaowataka. Wanaharakati. Wanaharakati ndio tulioiba Ndio tuliofanya ufisadi mpaka Watanzania wakakosa hata maji ya kunywa. Wanaharakati ndio tuliokuwa tunaweka matozo na makodi na manini. Wanaharakati ndio tulioua, ndio tuliochukua gani tukaingia kama majangili kwenye mitaa, tukaua Watanzania, tukaua watoto, tukaua wazee, tukaua mtu yoyote. Mmeng'ang'ana na wanaharakati. Wanaharakati sisi tunapambania haki za watu. Na uzuri sasa hivi Watanzania wamefunguka, hamwezi kuwadanganya chochote. Sasa hivi Watanzania wanaumia, wanatafuta haki. Mmeua ndugu zao, nyinyi huko mmekaa mnaapishana bungeni. Bunge ambalo halina mamlaka, halijachaguliwa, bado mnaapishana. Yaani kama hakuna kitu kilichotokea, watu wanazika, nyinyi mnaapishana ubunge, mnapeana vyeo. Hivi mnategemea tarehe 9 Disemba nini kinaenda kutokea ndugu? Abe ndio uliofanya Oktoba 29 ikatokea. Na bado mnaendelea na ubabe. Mnataka kufanya maridhiano ya kihuni. Watanzania hawataki maridhiano, wanachotaka ni haki. Na mtaitoa na wataichukua hiyo haki. Sikilizeni wananchi. Tarehe 9 Disemba mnaweza mkaizuia kwa kutoa haki. Wanataka haki, hawataki nyie mfanye maridhiano na upinzani sijui ni nini. Wao wanachotaka ni haki na mtaitoa. Hii janja janja mnataka kufanya maridhiano haitoenda kustopisha Oktoba 9. Toeni haki. Sikilizeni watu wanachosema. Kikwete, Samia, mnataka kuiba nini tena kwenye nchi? Hivi ni hela gani ambayo mnataka? Yaani kiasi gani cha hela mnachokitaka? Hebu tuambieni Watanzania kiasi gani cha hela mnachokitaka nyie tuwapeni ili mtuachie, muiachie nchi. Nchi iende kwenye haki. Watanzania waweze kuchagua viongozi wao. Katiba mpya iweze kupatikana. Tuambieni kiasi gani kingine mnachotaka tuwapeni ili mtuache. Tuambieni. Jamani, watu wenye akili, watu ambao mnaweza kuongea nao, ongeeni nao. Waambieni tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya zaidi ya hii. Na sasa hivi hawa vijana wa Tanzania wameshajua mnavokuja. Wameshajua mnavokuja. Hakuna tena ile surprise element. Tayari wanajua mtakujaje. Jamani, sikilizeni wananchi. Wasikilizeni, toeni haki.
Ya ebana, ni kilio cha haki kutoka kwa mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Sasa kuna video moja ambayo imepandishwa kwenye mitandao ya kijamii na ni video ya takriban dakika 8 na sekunde kadhaa, Mange Kimambi akiongelelea vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania na inaonekana ni vitu ambavyo vinawakwaza wananchi. Sasa Mange ameamua kuwasemezea wananchi kwa vyombo husika nchini Tanzania. Mange hapa ameongelelea ishu ya Kikwete na vile vile Samia Suluhu Hassan kuwanyima haki wa Tanzania, na anasema kuwa ile hali ya Watanzania kunyimwa haki kuna uwezekano wataamua kuichukua hiyo haki. Sasa hapa pia Mange ameongelelea maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9 Disemba mwaka huu nchini Tanzania, na round hii Mange anasema kuwa wale ambao watahusika kwenye maandamano sio vijana wa majenzi tu, bali hata wazazi wao ambao wamewapoteza wapendwa wao katika maandamano ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Mange Kimambi hapa anasisitiza ile ishu ya mtu kupewa haki zake na vile vile kujiamulia kufanya vitu ambavyo anajihisi ya kuwa ziko sawa zaidi. Sasa ametaja Kikwete ndiyo ambaye aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na kumekuwa na stories nyingi ya kuwa Jakaya Mrisho Kikwete yuko na ushawishi mkubwa zaidi kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Najua mara nyingi umejiuliza sababu zipi ambazo zinampelekea Mange Kimambi kumtaja taja Jakaya Mrisho Kikwete kwenye video zake. Sasa huyu ni rais mstaafu ndio, lakini bado ana ushawishi mkubwa zaidi kwenye Chama cha Mapinduzi na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange anaamini ya kuwa Kikwete anaweza mshawishi Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuwa Watanzania wametendewa haki. Sasa Mange hapa amesema ya kuwa tarehe 9 Disemba mwaka huu Watanzania wanaenda kuchukua haki yao kwa nguvu. Sasa hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelea kwenye mitandao ya kijamii wakijiuliza maswali kibao, inakuwaje tarehe 29 mwezi wa 10 watu walienda kwenye maandamano na kuna vijana ambao waliumizwa, wengine wakatekwa, wengine pia wakafanyiwa ukatili wa kupitiliza na vyombo vya usalama nchini Tanzania. Sasa hii ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua hali halisi, kwa maana wakati huu kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia conversation ambayo Watanzania wako nayo ni ile maandamano ya tarehe 9 Disemba, na wanasema round hii ima faima ni lazima wachukue haki yao kwa nguvu, kwa maana wanaona kama vyombo vya dola na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kujitia hamnazo, kwa maana serikali inasema kuwa hawakahusika na mauaji na vilevile wale ambao waliandamana nchini Tanzania ni wageni ama wale kutoka nje. Sasa watu pia wanajaribu kujiuliza inakuwaje wageni wanaandamana nchini Tanzania na vyombo vya dola vinaamua tu kuwaua Watanzania na vilevile kutengeza mazingira ya kuaminika ya kuwa serikali haikuhusika na mauaji nchini Tanzania. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ya Mange Kimambi na angalau upate kujua hali halisi. Ameongea kwa machungu zaidi na kuipa onyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan akisema kuwa tarehe 9 Disemba ndio itakuwa mbaya zaidi hata kushinda tarehe 29 Disemba mwaka huu. Sasa ni maandamano ambayo ilifanyika nchini Tanzania na imepelekea vitu vingi kufanyika nyuma ya pazia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, na ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Swahili TV.
Mnataka kufanya maridhiano, haitoenda kustopisha Oktoba 9. Toeni haki, sikilizeni watu wanachosema. Kikwete, Samia, mnataka kuiba nini tena kwenye nchi? Hivi ni hela gani ambayo mnataka? Yaani kiasi gani cha hela mnachokitaka? Hebu tuambieni Watanzania, kiasi gani cha hela mnachokitaka nyie tuwapeni ili mtuachie.